Ripoti kuhusu hali ilivyo humu nchini iliyotolewa baada ya utafiti uliofanywa katika kaunti zote 47 inaashiria kuwa nusu ya Wakenya wanahisi nchi hii inaelekea pazuri.
Kwa mujibu wa utafiti huo uliofanywa na kampuni ya Mizani Afrika, asilimia 37 ya Wakenya wanaunga mkono maandamano ya Azimio yaliyopangwa kufanyika Jumatatu ijayo, huku asilimia 59 wakipinga maandamano hayo.
Siku chache kabla ya maandamano dhidi ya serikali yaliyopangwa na mrengo wa Azimio, ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika la Mizani Afrika inaashiria kuwa zaidi ya nusu ya Wakenya wanapinga maandamano hayo. Asilimia 59 ya waliohojiwa wanapinga maandamano ya Azimio, ilhali asilimia 37 wanaunga mkono maandamano huku asilimia 4 wakiwa na msimamo wa kadri. Hayo yanajiri huku asilimia 46 ya Wakenya wakihisi kuwa nchi inafuata mkondo unaofaa. Asilimia 34 ya Wakenya wanahisi taifa hili linafuata mkondo usiofaa, huku asilimia 20 wakisema hawana uhakika kuhusu mwelekeo wa nchi hii. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki amepigiwa kura kuwa waziri mchapakazi bora, akifuatwa na waziri wa elimu Ezekiel Machogu. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame Rebecca Miano alichukua nafasi ya tatu. Kadhalika, Wakenya wameeleza gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira na gharama ya elimu kuwa masuala ambayo wangependa yashughulikiwe na serikali ya Kenya Kwanza.
Kuna mambo ambayo yanakata cross, sio kwamba hata kama wanaunga mkono serikali wanataka iwe addressed, ni kama mambo ya chakula, mambo ya bei vitu kwenda juu, mambo ya drought. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tu yanapita mipaka na yanapendelewa. Ni kusema ya kwamba hata wanaotengeneza miungano hii wako na mjadala ambao kidogo unafaa uangaziwe.
Arnold Fedha, Darubini.